Alikodi ndege. Sisemi mimi nilikodi, hapana. Kitu ambacho sijakifanya siwezi kusema. Ila yule mkuu, mamake mkubwa wa mke wangu alikodi ndege, ikabeba nguo mbili tu ikaleta Tanga za bibi harusi. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi kubwa, mashallah, alhamdulillah. Hakuna kitu kimeniudhi mwaka huu kama Dynamo kusema uongo na kuwadanganya Watanzania kama amelipwa bilioni 2 na point kadhaa. Je, mnaniamini kama nikilisema jambo hilo itakuwa ndio la kweli? Basi ni kweli kabisa, Kajala na Harmonize wapo pamoja. Maana mapenzi ni kuridhishana. Hata akiniambia mume wangu kula udongo nitakula. Tanzania toka zamani mtu alikuwa anafanya show Mwanza analipwa 500,000 au analipwa milioni, yeye anasema analipwa milioni 3. Kwa hakuna msanii katika vyombo vya habari akasema ukweli hela anayolipwa.
Ustaz Juma na Musoma, habari yako kwanza?
Alhamdulillah.
Mambo unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umeona ndugu yangu umependeza kitambaa fulani, na hii inaonyesha baada ya kutoka kwenye ndoa. Mashabiki wanataka kujua huyu mke ambao umemuongeza ni mke wangapi?
Huyu ni mke wa kipekee, sio mke wa ngapi, inabidi awe ni mwanamke wa kipekee. Lakini sisi Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kwamba oweni mnawapenda katika wanawake wawili, watatu, wanne, na ikiwa mtaogopea kuto kufanya uadilifu, kama wewe si mwadilifu, basi mmoja tu oa. Sasa sijui ni nani atakayekubali kuonekana yeye si mwadilifu ili awe na mke mmoja. Kwa hiyo kuoa, Mungu ameanza na wawili. Kwa hiyo inshallah kuoa ni ibada. Kuoa ni ibada. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimepata binti wa Kidigo, Joha binti Faki Ramadhani. Binti huyu ametoka katika ukoo ama familia kubwa sana, yani Tanga, yani nusu ya Tanga ni wao. Binti ni muoa kwa sasa ni binti ambaye ametoka katika familia kubwa sana. Familia ya ni binti Shauri, yani ni mjukuu wa mzee Shauri. Sasa kuna mabinti wengi sana, lakini nashukuru Mungu aliyenipeleka pale, kwanza alinipeleka kwa siri. Alinipeleka kwa siri sana, nikawachunguza mabinti wote wa ule ukoo, familia ile nikaichunguza. Katika familia yote nikaona binti mmoja peke yake ndo anayenifaa, ambaye ndio Joha binti Faki Ramadhani. Ndio nikafunga ndoa na mpaka sasa muone nimebadilika mpaka mavazi navaa Kisaudia. Maana mke wangu ameniambia mume wangu nataka uwe unavaa hivi hivi. Hivyo nina majoho kama kabati zima.
Kwa hiyo haya ni masharti ya mke.
Asima sharti yeye apenda. Sasa kwa nini simridhishe mke wangu apenda hicho alafu mimi ni mkaidi? Maana mapenzi ni kuridhishana. Hata akiniambia mume wangu kula udongo nitakula.
Na siku ya kwanza kukutana naye, story kwanza zilikuwaje?
Ni binti ana aibu. Maana ni binti mtoto mdogo sana. Alafu amesoma dini pia na yeye katika chuo cha Kiislamu Tamta, ama kwa jina lingine Shamsia. Ni binti alielelewa kwa maadili ya kidini. Sasa siku ya kwanza kuonana naye ilikuwa ni aibu tu. Alikuwa akinionea aibu kwa sababu ni ndio mara yake ya kwanza kwa mambo haya. Yaani katika ile familia huyu ndio binti mdogo. Katika ile familia ya mzee Shauri, yeye ndio binti mdogo peke yake. Mashallah, alafu mrembo, ana shepu. Uzuri wa mwanamke shepu bwana. Kwa kusema kweli mimi pale nimefika.
Unasikia ufahari yani
Alhamdulillah rabbil alamin. Alafu wazazi wake ni wacha Mungu, mama yake Fatuma, Fatuma huyo ni mcha Mungu, babake huyo Faki pia ni mtu aliyesoma dini. Kwa hiyo walijitahidi sana kumlea binti yao katika maadili. Kwa hiyo mimi naona hapa ndio nimefika na ndio nitakayezeeka naye. Huyu ndio binti ambaye nitakaa naye maisha yangu yote.
kama ni mke umepata.
Mke nimepata bwana. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Ustaz Juma na Musoma anachukia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna ukweli kiasi gani?
Ndo nani ule ulimtaja?
Mashabiki,
Huyo uliomtaja ndo nani?
mwanamuziki wa Bongo Flava wa Tanzania.
Wanamuziki wa Bongo Flava Tanzania wapo wengi. Yupo Harmonize, yupo Rayvanny, yupo Rayvanny, yupo nani, Huyu ambaye ni mkwe wake na Kajala nani?
Mario
Mario. Wapo wengi wasanii. Sasa sijui katika hao umemtaja na maana kuna wanamuziki wanaofanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tunapozungumza wanamuziki wa Bongo Flava tunazungumzia wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo wengine tumeshaanza kuwasahau majina, ndio maana kuuliza huyo uliomtaja ni nani?
Diamond Platnumz CEO wa Wasafi.
Ah! Hiyo ya kitambo hiyo nimekumbuka. Ah, mimi sichukii mapenzi yao, wao waendelee kuzini tu basi. Ah, mapenzi yao wao waendelee kuzini kwa sababu uzuri wa mwanamke kama ampenda na kumheshimisha mwanamke ni kumuoa. Hakuna kitu kitukufu katika dunia, hakuna kitu chenye heshima kwa mwanamke kama kufunga naye ndoa. Lakini kumchezea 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 ile Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaqina wala dhawaqat. Mwenyezi Mungu hawapendi kila mwenye kuonja onja, hawapendi dhawaqina, wenye kuonja onja, wala dhawaqat, wala pia Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuonjwa onjwa. Kwa wale wanaonjana onjana tu basi, acha waonjane. Lakini pale hamna mapenzi. Mapenzi ya ukweli ni kama mimi na Joha tumefunga ndoa sasa, tumewaita watu wameshuhudia, holini wamekaa, wakaona, wakacheza, wakacheza taarabu zao, wakala ubwabwa. Hayo ndio mapenzi ya ukweli. Mwanamke nimemheshimisha katika familia yake, amepata heshima kubwa sana.
Na pengine siku wao wakioana sasa ndo kidogo utaweza
Ile ndio mwanamke anasema ah, kweli huyu mwanaume ananipenda, kakubali kunioa. Lakini huyu mwanaume anipendi, ananichezea. Wewe usikii mtu anasema mbona unanichezea sana wewe? Mbona unanichezea? Maana unajua maana yake? Kwa nini unanichezea hivyo wewe? Endelea kunichezea afu uone, maana ni mtu ambaye anakuchezea, anakufanyia mambo ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo. Kwa wale wachezeana, hakuna mapenzi. Kwa hiyo tuseme tuwachukia kwa sababu wanazini, lazima tuchukie.
Unatamani siku moja Ustaz Juma na Msomo ukimwona Zuchu akiingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz?
Umeniuliza swali. Kielimu ukisema kutamani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kusema laita shababa yaudu yauman, ni mtu mzima alishazeeka, ana umvi. Sasa akasema laita shababa yaudu yauman fa ukhbiru bima fa'ala almashib, kwamba natamani ujana urudi, natamani ujana urudi nikauambia ni kitu gani kimefanya uzee au umvi. Unaona? Sasa kutamani ni kitu ambacho unatamani lakini hakiwezekani. Kwa hilo umeniuliza swali zuri kwamba natamani kweli ni kitu hakitowezekana. Natamani ni waone siku moja wamefunga ndoa lakini ni kitu ambacho hakitowezekana, maana tutamani. Sio, nimenielewa vizuri?
maana kwenye uhalisia unaamini kwamba hawawezi kuoana hao watu.
Narudia kusema hivi, kutamani, neno kutamani mara nyingi natamani kitu fulani lakini huna uwezo wa kukipata. Ndio maana kutamani. Watamani kitu na huna uwezo wa kukipata. Kwa hiyo mimi natamani niwaone siku anafunga ndoa lakini najua haitowezekana kwa sababu wale wachezeana tu.
Kwa maana
Alafu pia yule mwingine anaona huyu nikimwacha atatoka hapa kwangu na ndio ananiingizia hela kwa sasa.
Anaingiza hela nyingi pale alipo.
Anaingiza hela. Kwa ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri, mwanamuziki anaimba vizuri, mashallah, alhamdulillah, Mungu amemjalia.
na tumeona jana kwenye interview moja Zuchu akiwa anahojiwa na akauliza kuhusiana na Juma Lokole, lakini pia akasema kama ameshawahi kumkosea basi wasameheane.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Umenitajia jina, ayayaya, umenitajia jina la ajabu sana. Tunaenda lingine tu.
Labda hapa labda nijazie.
Ayayaya.
Alikuwa anazungumzia kuhusu mambo ya chuki kwamba binadamu kwenye hii dunia hatupaswi kuishi kwa chuki.
Sema tu umetaja jina, sema umetaja jina la mtu ambaye yani anaingia katika jamii, anajitoa katika jamii, anaingia katika jamii, anajitoa katika jamii. Sasa ndio maana nimeshtuka kunitajia jina hilo.
Sawa, tukiachana na hilo jina.
Chuki ya Zuchu na huyo ambaye tumemtaja jina
Zuchu amesema kwenye dunia hii chuki hazitakiwi kwa sababu maisha ni mafupi sana, na kuna sometimes watu wanahisi pia
mafupi.
Hapana, chuki zinatakiwa, chuki zinatakiwa.
kutokana na
Lazima umchukie mtu anayefanya maasi. Ukimpenda na ukafurahia mtu anayefanya maasi, wewe ni katika miongoni mwao. Uwezo kwa mfano mtu anafanya Mwenyezi Mungu amewalaani wale kaumu Lut, amewalaani na akawadidimiza chini ya ardhi. Mtu anafanya matendo ya kaumu Lut, yani matendo ya kaumu Lut ni mwanaume anajifanya mwanamke, alafu ajifanya ndio shoga yako. Mungu amewalaani watu hao bwana. Huwezi kufanya nayo ukasema eti chuki hazitakiwi, mimi ngoja nifanye nini? Mbona ufanye urafiki na watu waliosoma dini? Ufanye urafiki na watu wa Mungu, ufanye urafiki na wacha Mungu ili uwe wema. Innal qarina bil qarini yaqtadi. Hakika rafiki umfuata tabia za rafiki yake. Kama kweli unataka chuki, hauna chuki, Basi tafuta watu wema wanaomwabudu Mungu, ufanye nao urafiki, usiwe nao na chuki, utaona utakavyoongoka. Lakini yeye hana urafiki na hawa, urafiki zake ni watu wa upande wa pembeni ambao wengi wao wanafanya maasi, alafu anasema chuki hazitakiwi, chuki hazitakiwi. Tafuta watu wema, usifanye nao chuki, uone kama hujaongoka.
Ustazi Juma na Musoma, mwaka unakwenda kuisha. Mwenyezi Mungu akitupa kibali tutakwenda mwaka 2025. Ni tukio gani ambalo unalikumbuka au ulifanya mwaka huu ambao lilisababisha aibu upande wako?
Tukio ambalo nimelifanya mimi na likasababisha aibu upande wangu. Kwa upande wangu sijawahi kupata aibu katika maisha yangu, huwa sina aibu. Yaani mimi katika upande wangu na maisha yangu, mtu aseme chochote, hakuna mshipa wa fahamu utakaotetereka na kusimama. Sina aibu. Kwa maybe mimi nafikiri matendo ambayo naweza kusema ninayafanya alafu nikapata aibu ni kwa Mwenyezi Mungu, ni matendo ambayo nayafanya alafu hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio ni matendo huwa nayajutia, si matendo ambayo nayafanya alafu niwahofie wanadamu. Wanadamu mimi siwahofie hata siku moja. Ndio uzuri wangu.
Katika mwaka huu 2024, wakati tunakwenda mwaka 2025, ni tukio gani ambalo hutaki kuingia nalo 2025 na ni kwa sababu gani?
Alhamdulillah, nataka mwaka 2025 niwe mtu mwema, niwe mtu mzuri, nizidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, niisome dini yangu vizuri, niwapende watu na niwanasihi watu katika mambo ya kheri, na sitaki tena ile kuzungumza ile bra bra sana. Nataka nikizungumza nazungumza point.
Kama shemeji anakusikiliza sasa hivi kupitia vyombo ambavyo vipo mbele yako na anajua ameingia kwenye ndoa ambaye anahisi atakuwa peke yake, na wewe ni Muislamu, unatarajia siku moja uje kuongeza mwanamke mwingine?
Mke wangu ni mcha Mungu, mke wangu amesoma dini, na mke wangu kwa sababu anamwabudu Mwenyezi Mungu na anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, najua hilo sina wasiwasi nalo, kwa sababu tena yeye mwenyewe ndo ataniambia mume wangu muoe rafiki yangu hapa, ila sitafanya hivyo kama hajaridhia, kwa sababu nampenda mke wangu, bado ni mdogo kwa umri na sitaki nimuudhi, lakini imani ni miaka ijayo huko. Mwenye atasema mume wangu bwana, mimi nataka nione mwenzangu, akiniambia hivyo nitasema, nitampigia makofi.
Labda amekuuliza swali hapo kuhusu aibu ambao labda pengine imekutokea kwenye mwaka huu. Tukienda kwenye watu maarufu na mziki mzima wa Bongo Flava, matukio ambayo umekutana nao labda kwenye mitandao au yalitokea kwa upande wa wasanii, na ni moja matukio ambayo yalikuchukiza kwa mwaka huu wa 2024 ni yapi?
24.
Mwaka huu wa mwaka 2024, jambo ambalo limenichukiza sana ni jambo la Dynamo kuwadanganya Watanzania amelipwa bilioni 2 point kadhaa kwenye show ya harusi ya Mombasa. Hakuna siku nimechukia katika maisha yangu na sijawahi kuchukia kama siku hiyo.
Na kwa nini ulikuwa na chuki na hilo?
Yaani mimi sipendi mtu awadanganye. Sisi Watanzania tunaishi kama ndugu, ni marafiki, ni wamoja. Kwa nini waishi na Watanzania kwa kuwadanganya danganya, kwa kuwadanganya danganya kila siku wadanganya? Yaani maisha yako toka umeanza muziki mpaka unapotea kwenye muziki bado wadanganya, yani unadanganya tu. Yaani anataka aonyeshe kwamba yeye bado yupo kwenye peak ya muziki. Lakini hakuna show aliyolipwa bilioni 2 point kadhaa. Hana hata bilioni haikufika. Lakini kwa sababu sisi waandishi wa habari hapa Tanzania, yule Dynamo akiposti kitu tu kwenye page yake tu, Dynamo kafanya hivi. Lakini bahati nzuri nyinyi mnaposti kwa sababu mnaposti kama ilivyo, sio nyinyi mliosema. Na bahati nzuri baadhi ya waandishi wa habari huwa wanacheka kwanza, alafu ndio wanaposti ile habari. Baadhi ya waandishi wa habari Dynamo huwa wanacheka kwanza, mau jamaa kweli kazidi jamani. Haya, ngoja tuposti tu.
Ostaz, mara kadhaa wewe umeenda Mombasa na watu wanaamini Mombasa pia kuna watu matajiri sana. Kwa nini wewe muamini kama anaweza kulipa bilioni 2 kuperform?
Yaani kiwango chake cha muziki kimeshuka. Angekuwa labda kama ni Harmonize, kama ndo amesema amelipwa bilioni 2, nisingetetereka. Najua mwandishi hapa ananishangaa sana kila anachokiongea. Lakini ukweli ndio angekuwa ni Harmonize hata angesema amelipwa bilioni 3, wala nisingeshtuka kwa sababu ndio anayefanya vizuri sasa hivi. Harmonize ama Rayvanny. Rayvanny pia angesema amelipwa bilioni 2 nisingeshtuka. Mbona Nandy kaandika ukweli japo na kazidisha pia kidogo. Alipoona mwenzangu kazidisha, nikisema mimi nimelipwa dola 40,000 mbona nitachekwa? Bwana mimi nizidishe kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo, wasanii wa Tanzania wanaishi kwa kutegemea kiki. Wasanii wa Tanzania toka zamani, mtu alikuwa anafanya show Mwanza analipwa 500,000 au analipwa milioni, yeye anasema analipwa milioni 3. Kwa hakuna msanii katika vyombo vya habari akasema ukweli hela anayolipwa.
Hakuna msanii huyo.
Hilo ni moja lilokuchukiza.
Subiri nirudie.
Labda
Hakuna msanii Tanzania huwa anasema malipo yake ya ukweli. Kwa sababu toka mziki tunauanza wasanii wetu si wenyewe. Mimi nishawahi kuulizwa, Ustaz Juma, msanii wako kama kwa mfano akichukuliwa kwenda Mwanza au kwenda Dodoma au kwenda Arusha kufanya show ni shilingi ngapi? Kipindi hicho nasema labda milioni 5. Yaani msanii wangu bila milioni 5 hujamchukua. Lakini vikao vinakuja vimewa hata mpaka vya 500,000 wanaenda. Hakuna bwana bro.
Siri ya kambi hiyo umeitoa leo.
Hiyo ni siri ya kambi. Naitoa leo. Hakuna msanii huwa anasema pesa yake ukweli anaolipwa.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Ustaz Juma naye na Musoma nawe pia ulikuwa unatuongopea.
Mimi nilikuwa na wabrand wasanii wangu ili wakue. Umenifahamu? Ili wajue wasanii wangu kumbe wameshafikia hatua fulani wanaweza kufanya nini? Kulipa kiasi fulani. Lakini Dynamo mpaka leo hii, yes, anasema ni mwanamuziki mkubwa. Hana haja kudanganya, aseme ukweli, kwani anategemea kiki? Alafu ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya watu. Juzi hapa Mario ameachia albamu na yeye ametoa nyimbo na Chukiranga wake. Ni Mario kaachia albamu. Nani Rayvanny kaachia albamu. Kama kweli wa usapoti muziki wa Tanzania, Bongo Flava, usingetoa kinyimbo chako kisichokuwa na mbele na nyuma, tena ungefanya kwa mapenzi tu ukaipost albamu ya Mario, hata kama una urafiki naye. Si unaupeleka muziki wa Bongo Flava mbali. Hasa kwa nini unataka kofia kuambiwa kwamba Dynamo ndio ameupeleka muziki wa Tanzania si kimataifa, alafu muziki wa Tanzania huuposti, wewe unaimba amapiano, tena unaenda kuombea tuzo amapiano muziki wa South Africa. Uje na tuzo, nimepata tuzo ya mapiano. We amapiano si mwanamuziki wetu. Pata tuzo kwa muziki wa Bongo Flava. Bongo Flava kusudi na sisi wazungu wajue tuna muziki wetu. Muziki wetu ni Bongo Flava, sio mapiano.
Baadhi ya wasanii hususan wanazungumzwa zaidi wasanii wa movie hapa Tanzania wa kike, yani wanawake, baadhi yao wanakwenda kuchonga shepu. Unalizungumziaje hili?
Subhanallah, kuna mmoja kama mbaya sana. Watu wameharibika bwana, wasichana. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika sura nzuri sana. Ukitaka kufanya manjonjo zaidi katika uumbaji wa Allah, Mungu anakuharibu. Haki ya Mungu. Alafu wengi wao ni Waislamu. Mimi na wanasihi wanawake kama hawa waridhie na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Alafu mimi napenda mwanamke awe natural. Mwanamke awe natural. Napenda sana. Lakini kuzidisha manjonjo, siwezi.
Ni kitu gani special ambacho unakiona kwa Harmonize ukione kwa mwanamuziki mwingine wa Bongo Flava?
Uandikaji wake ni wa tofauti sana, uimbaji wake si wa aina moja. Ni tofauti sana. Harmonize anaweza akasema sasa ngoja niwafurahishe Watanzania na wasiokuwa Watanzania, na wakafurahi kweli. Harmonize yuko hivyo. Hana manjonjo mengi kwenye stage ya kusema itapanda na wacheza show, sio akatike, sio afanye akaitwa Michael Jackson wa Tanzania. Hana hiyo. Ye uandishi. Alafu yeye anaimba Bongo Flava. Na kama aliwahi kuimba mapiano, alitaka kuwaonyesha baadhi ya waimba mapiano kwamba na yeye pia anaweza. Harmonize ni mwandishi Tanzania sije kuona. Nani wanamuita Binti Ali, lakini wa Zanzibar, mama mkwangu wa Zanzibar ana upendo mkubwa sana na familia yake, ila baadhi ya familia wanamwangusha. Alikodi ndege. Sisemi mimi nilikodi, hapana. Kitu ambacho sijakifanya siwezi kusema, ila yule mkuu, mama yake mkubwa wa mke wangu alikodi ndege, ikabeba nguo mbili tu ikaleta Tanga za bibi harusi. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi kubwa, mashallah, alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa Ustaz, tumezungumza mengi, nadhani tunaenda kumaliza mwaka bwana 2024. Msanii wako Harmonize ambaye unamshabikia sana, nadhani tumalizie hapa. Moja kati ya story ambayo inakwenda kufunga mwaka ya inayomhusu ni masuala yake ya mahusiano bwana. Na umekuwa una posti pia picha, stories zilizopo, Kajala kurudi nyumbani, mambo tayari yameiva, lakini hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe wakati wiki kadhaa, nadhani ni wiki mbili sasa, wakati leaders pale Astan Bakola na Mwijaku aliandaa jambo la kumkaribisha Kajala, lakini Juma Lokole akaingilia lile jambo akalivuruga.
Usinitajie jina, ukinitajia hilo jina mimi nasikia kichefuchefu bro. Yaani unamwona mwanamke mwenye mimba anavyosikia kichefuchefu na kutaka kutapika na kutaka kula vitu vichachu chachu, ndio ukinitajia jina hilo mimi najisikia hivyo. Usinitajie hilo jina, alifai kabisa katika maisha.
Sawa sawa.
Kuna ukweli wowote kwamba Harmonize atarudiana na Kajala?
Kama mtu wake wa karibu.
Je, mnaniamini kama nikilisema jambo hilo litakuwa ndio la kweli?
Wewe ni mtu ambaye unawasiliana naye, mnazungumza, mnashauriana.
Yeah. Basi ni kweli kabisa Kajala na Harmonize wapo pamoja. Kama Kajala ni mtu mwenye busara sana. Kajala ni mtu ana hekima na akili sana. Huwa hafanyi mambo kwa haraka haraka akawashangaza Tanzania. Hey, mbona huyu amerudi haraka namna hii? Hapo tu amesharudi. Lakini fahamu kwamba wako pamoja. Wako pamoja. Narudia kusema wapo pamoja. Kajala anampenda Harmonize, Harmonize anampenda Kajala. Na wanapendana haswa. Nakumbuka kile kipindi ambacho nilipoenda kwa Harmonize kule nyumbani kwake. Siku hiyo Harmonize akasema, "Ustadhi, leo lala hapa bwana, lala." Na kweli kalala pale Konde Gang. Asubuhi tukaondoka mimi na Hamo. Tukaenda Masaki, yeye kwenda kuona na kusaga. Tuko kwenye gari mimi na yeye peke yake. Akanisikiliza baadhi ya nyimbo ambazo hajazitoa na ile ambayo alifanya na Marioo nilisikia kabla hajatoa, na katika mahusiano akanizungumzia kuhusu Kajala. Harmonize alizungumza maneno mpaka wallahi nikamuonea huruma. Alikuwa mzima na akili yake. Siku ni asubuhi, maana tumeondoka asubuhi, ina maana amekunywa ametumia nini, mzima na akili yake. Mambo mengi sana. Akasema, "Ustazi, nilimpenda sana. Hakuna mwanamke nimewahi kumpenda katika maisha yangu kama Kajala. Sema Hamu kilichomkwaza tu ni kile, yani kama kwa mfano mtu amekupa kitu. Hamu akikupa kitu anakupa kitu for real. Hana kigeugeu wala kukunyang'anya. Ni vile tu kama mtu kujiwahi, alihisi labda sijui kujiwahi kwenda kuchukua kitu fulani akakuta hakipo. Lakini kwa yale mapenzi ya Hamu alivyokuwa akimpenda bado hakumuuliza. Akanyamaza kimya. Lakini Hamu ni hicho tu, lakini pia baadaye yani alivyokuwa akizungumzia story mwenyewe nilimuonea huruma, nikamwambia, "Ah, Hamu unampenda sana Kajala. Kweli bro, nampenda sana Kajala." Alivyonijibu nilimwambia, "Hamu wampenda sana Kajala." Na yeye akanijibu, "Kweli nampenda sana Kajala." Hakusema nilimpenda Kajala.
Nampenda.
Nampenda sana Kajala. Nikajua huyu jamaa bado ampenda Kajala. Hicho ni kipindi hicho. Lakini sasa ndio kipindi hiki mpaka ashaimbiwa na manyimbo nyimbo na nyimbo anatajwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo Harmonize na Kajala wapo pamoja. Tuwaombee tu Mwenyezi Mungu na Mungu amuongoze Kajala asilimu au Muislamu, afunge ndoa ya Kiislamu msikitini. Harmonize anatakiwa awe na msimamo tu kwamba yeye ni Muislamu, asipende sana mpaka ikafikia hatua labda akajidhalilisha ama kujishusha mpaka kaonekana huyu jamaa mapenzi anampeleka sana. Na kweli hakuna mtu mwenye asiyekuwa na moyo kupenda. Maana Waarabu wanasema alhubbu fil ardhi ba'd min takhayyirna laula mnajiduhu fiha lakhtaranahu. Huyo ni mwanamuziki wa Kiarabu alikuwa akiimba katika maneno ambayo niliyakamataga nyimbo za Kiarabu kwamba lau mapenzi yangekuwa yapo duniani tungeyatengeneza ili mradi tu tuweze kupendana. Kwa hiyo Harmonize na Kajala wanapendana, na najua sasa hivi wakirudiana watakuwa na mapenzi ya dhati makubwa, alafu yenye heshima. Kwa kila mmoja atakuwa ashajua, kumbe mwenzangu hapendi hiki, mwenzangu hapendi hiki. Kwa kila mmoja atakuwa wanachunga mipaka yao.
Kwa sababu ni mtu wa karibu wa Harmonize, na kama hivyo umemzungumza Kajala kwamba bado wako pamoja, na Kajala mtoto wake ni Paula, tunaona yuko kwenye mahusiano na baba mtoto wake Marioo. Ushauri wako kwa Paula kipindi hiki ambacho yupo kwenye mahusiano ni nini?
Paula anatakiwa ajijue ni binti na asige mtindo wa baadhi ya wasichana kwamba leo awe na huyu, kesho amekuwa na huyu, kesho kutwa amekuwa na huyu. Na bahati nzuri Mungu amempa mtoto na huyu mwanamuziki ambaye yupo naye, huyo Marioo. Anatakiwa mheshimu wa Marioo, yaani amheshimishe Marioo na atulie, wafikia tu wafunge ndoa waishi, na pia aheshimu mahusiano ya mama yake, yaani asiingilie mahusiano ya mama yake, kwa sababu ni binti, ni mtoto, usiingilie mahusiano ya mama yake, inabidi aheshimu. Na yeyote anapokuwa na yeyote atakayetokea kuwa ana mahusiano na mama yake, amheshimu kama babake, iwe na mipaka fulani. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa Paula.
Neno lako la kumalizia, Ustazi Juma na Musoma.
Neno langu la kumalizia, hakuna kitu kimeniudhi mwaka huu kama Dynamo kusema uongo na kuwadanganya Watanzania kama amelipwa bilioni 2 na pointi kadhaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.